Shilole. Shilole inasemekana anaenda kufunga ndoa mwezi wa tatu pamoja na Romy Igunga.
Yeah.
Unadhani kwa nini wamechagua Igunga kama mwanafamilia ambao uko karibu sana na Shilole?
Mimi kwa upande wangu, kwanza Shilole kufunga ndoa mimi naona kwangu ni kitu kizuri, kwa sababu kukaa hivi unafanya tu mnaruka na nini na nini inakuwa sio mapenzi, inakuwa ni ngono nzembe. Inakuwa ni ngono nzembe wanafanya na Romy. So kama ameamua kufunga ndoa ni kitu kizuri. Lakini mimi nilishamwambia Shilole kwamba mahusiano yake haya sasa hivi mimi sintoyaingilia kwa chochote. Umeelewa vizuri? Mahusiano yake sasa hivi tayaacha yaende kama vile yeye ambavyo amefanya nini? Amepanga. Sitaki kuingia chochote, na hata wakiachana siingilii huo ugomvi, apambane mwenyewe. Wakiendelea vizuri, mimi nikifika pale ni ile nimekula, nimeenjoy, bwana Shem vipi, safi safi, salama salama. Sitaki kuuliza mambo ya mahusiano yake, mapenzi yake amekuaje na kila kitu. Sitaki. Wakigombana waende kwa mwenyekiti wao wa mtaa. So simu Baba Levo usiku wa manane kama vile zamani. Dauawa. Nenda kwa mwenyekiti wa mtaa msuluhishwe. Mkimaliza lukeni kwa diwani, vimeshindikana polisi. Aende jela Romy. Biashara imeisha.
Kwa nini Igunga sasa kufungia ndoa Igunga na sio Dar es Salaam kama tulivyozoea?
Wamekimbia perepwete kidogo. Wamekimbia perepwete kwa sababu nyie watu wa online TV nyie ndo moja kati ya watu wa kuleta vitu nyie, kuvuruga mipango. Sasa bora waende kule na tutaenda so bwana kwa Igunga kwa ajili ya kuhakikisha dada yetu anaolewa vizuri kwa raha mustarehe. Kwa sababu tunachokiangalia ni dada yetu asiye tena kaanza kupata tena heka heka zingine. Hiyo ndo cha kuangalia, kwa sababu na Romy naye ana historia yake kwamba alioa akakimbia akafanyaje, na huku naye ana historia yake huyu. Alioa ikawa vurugu, magomo, mgambo kuruka na kukanyagana. So that is, kwa upande wangu mimi natoa baraka zote Shilole aolewe, kwa sababu ni amempenda mwenyewe na ameamua kuoana, waoane.
Unadhani kwa nini Romy aliachana na mke wake? Unadhani kwa nini Romy aliachana na mke wake?
Sasa mimi nitajua nilikuwa nakaa kwa Romy na wewe Global jamani.
Ni mwanafamilia, lazima utakuwa ushapata tetesi, unajua kitu kidogo ambacho ushashirikishwa.
Mimi nitajua, mimi nakuwa nakaa kwa Romy. Sasa nilikuwa sikai kwa Romy jamani. Nitajua kwenda kupata tetesi za nini, nianze kumpeleleza Romy eti kwa nini ilikuwaje? Hiyo ni kazi yenu nyie waandishi wa habari. Mwende mkamuulize mke wake. Mke wa Romy yupo, unakuja kuniuliza mimi ndio mke wa Romy jamani, Global. Mbona mnapendaga sana kunionea?
So far, kama mwanakamati, ratiba ikoje mpaka sasa ya ndoa?
Ni mwezi wa tatu. Sasa bado hela zinatafutwa kuweka mipango sawa, sababu ni harusi ambayo inatumia hela nyingi. Watu watasafiri na ndege mpaka Igunga, watarudi na ndege. Umeelewa vizuri? So kuna watu watasafirishwa kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka kule. Msishangae Global tukaomba mwandishi mmoja au wawili kutoka kwenu na makameramani. Makameramani kwenye ndege wanakuwa watata sana, lakini tutapakia makameramani.
Hivi Igunga kuna uwanja wa ndege?
Mtatua sehemu nyingine, mtatembea na gari mpaka Igunga. Hiyo is not big deal. So bwana, kwa sababu Igunga pako karibu na sehemu pako Shinyanga pako karibu, Nzega pako karibu, kwa unaweza kashukia Nzega mkaja na tunaweza tukachukua ndege ndogo. Tuna mipango mikubwa kwa kweli. Mtulie sasa. Msianze kuingilia hii ndoa mpaka safari mtaka kujua, mtulieni.
Mnachangisha tena watu michango.
Sio lazima, kwa sababu Shilole amesign madili mengi sana, mahela mengi sasa hivi.
Yuko vizuri sana.
Anaweza akaamua tu kufanya tukio lolote. Simaanishi kama Shilole ndo atahudumia hiyo harusi, lakini kwa sababu mtu una hela, huwezi kushindwa kumsaidia mume wako baadhi ya mipango.
Baba Levo, kwa nini umuonyeshagi sana sana mke wako kwenye page yako ya Instagram?
Sipendi kwa sababu mke wangu sitaki awe kwenye mambo ya Instagram. Nishaweka wanawake zangu kwenye Instagram, nazulumiwa kila kukicha. Ndio kuna mazuruma yako mle kwenye Instagram, yakiona tu yako tayari kutumia nguvu zao zote. So mke wangu mimi tunaheshimiana, na ananipenda, nampenda, kwa nimemficha, yuko chimbo. Sasa hivi anajifungua, Mungu akisaidia mwezi ujao nitapata mtoto wangu wa 4, nasema inshallah, na so maisha yanaendelea. Nina hela sasa hivi ya kuhudumia watoto. So it's not big deal.
School fees inaongezeka.
Ina ubaya gani Diamond yupo? Kwa kweli kwa Diamond, yani Diamond akiwepo kila kitu changu naona kama kinaenda vizuri.
Ulianza gym wewe.
Kwa sababu mpaka sasa hivi naona kuliko atangulie Diamond kufa, ni bora nitangulie mimi kwanza ili nisipate tabu. Sasa akitangulia maisha atakuwaje hapa mjini? Itakuwa ni shida nyingi. Itakuwa ni shida nyingi.
Kwa hiyo Kigoma homecoming sasa hivi haitakuwepo tena, ni Moro homecoming.
Ni Kigoma homecoming kwa sababu Diamond mama yake ni mtoto wa Kigoma. Hivi nye, kwani Diamond siku zote alikuwa anaenda Kigoma?
Lakini mtu
Ngoja subiri. Kwani Kigoma alikuwa anaenda kwa sababu ya baba yake? Diamond wajomba zake wako Kigoma, wanafanya kazi mahali mashauri maneno akina Bukuku wako Kigoma. Au sababu mama yake ni mtu wa Kigoma, atashindwa kwenda kwa mama yake. Linex ni wa Kigoma?
hapana.
Ni wa wapi?
Fahamu.
Sasa baba yake na Linex anaitwa Mzee Mangu, ni Msukuma. Si Mwanza kwao, mbona aendagi Mwanza homecoming? Au sio bwana? Mimi unajua kabila langu, mimi ni Mfipa. Sasa mimi ni wa Kigoma.
Mfipa si Sumbawanga, mbona siendi Sumbawanga homecoming? Mama yangu ni Muha, niko pale Linex, mama yake ni Muha Wandi Kasulu. Tunaenda kwa mama zetu, tunaenda kujigaragaza. Kwa tunaenda tukatengeneza concert nyingine kama I'm coming to my mom. That is. Yeah. Sisi ni wajomba, msitaki kutufuta. Nishaona mmetengeneza system.
Wewe ni mjomba ndugu yangu.
Sisi ni wajomba pale tumetulia.
Ila siku hizi naona kwamba ujomba unatumika vibaya Insta kwamba.
Kuna nini sasa? Mara watu oh, Baba Levo na matumizi mabaya ya Diamond. Kwa matumizi gani mabaya? Matumizi gani mabaya? Vitu vinashuka, magari, maheri ya kama hivi, maisha ni mazuri. Bwana Global niacheni bwana, mmeshanifanya.
Ila ulianza gym wewe.
Na nimerudi tena, nataka nifanye, kuna watu wamenipa offer inaitwa Mzalendo Gym iko Kigamboni, ambao wamenipa offer ya kwenda kufanya mazoezi pale kwao bure, na watanigharamikia kila siku mafuta ya kwenda mimi kwenda kufanya gym na kurudi. Sawa? Umeelewa vizuri? So naenda tena kuendelea na gym.
Baba Levo Nyange tarehe 30 tumewasha tua, umejiandaje?
Anaua mtu. Yaani tarehe 30 ndio taoneshana. Yaani hao wote watoto hawa nimeshawaambia hawa. Kina Zuchu, sijui Rayvanny, nani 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 hawa. Yaani hiyo siku mimi nashindana nao, ni ndugu zangu wa karibu, tuko nao kila siku tunacheka. Lakini kwenye show ile mimi undugu unakufa, pale ni vita. Kwa sababu pale ndio siku ya kuonyesha kama wanashuka watu au washuki. Tunashusha, shusha, shusha. Eda tunashusha, shusha. Nasema wanashuka, shuka, shuka.
Baba Levo, leo ulikuwa live pamoja na Shilole kwenye akaunti ya Shilole, na tumeona mlikuwa mnasikiliza beat ya nyimbo ya Mario na ukasema bwana Mario, naomba hii nyimbo utake usitake nitashusha nayo kwenye jukwaa.
Yeah. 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 Lazima niimbe ile.
Kwa nini umechagua nyimbo ya Mario?
Kwa sababu ni moja kati ya mapiano ambayo yamepigika hapa Tanzania, lile naona kama vile linaongoza. Nalipenda sana, watoto wangu wanapenda. Kwenye gari yangu muda wote nalisikiliza lile goma.
Kuna background moja hivi ulikuwa unaimba, ulikuwa unaimbaje kwenye beat?
Nishasahau nawe, ni mambo nayo yanakuwa ni magumu, nishasahau ndugu yangu. Ni melody nao, amkunirekodia?
Tukurekodi.
Ah, basi hayo ndo makosa Global. Naomba utoke kwenye gari langu.
Hivi ushawahi kudaiwa kodi na ukatolewa vitu?
Sijawahi, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nalipaga kodi ya miaka 3, 4, 5. Kwa mpaka uje uniguse baba mwenye nyumba, sio leo wala kesho. Na sasa hivi nina hela.
Bwana Baba Levo Nyange ana hela na anatoka na Harrier.
Gari inapotoka kazi inapowaka.
Eh?
Unajua kazi inapowakaga hivi.
Kama mnavyoona hii bwana ni Harrier ya Baba Levo ambayo ni mpya kabisa, amezawadiwa na Diamond kwa mada, anaringa mwenyewe eh?
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.